Ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa, ukiwa ni msimu wa kwanza, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia, Bwana Innocent alikuwa anaingizwa katika chumba kwa ajili ya kufanywa operation atolewe figo, na figo hiyo ndio yaweza kusaidia kuokoa maisha ya Marina ambaye pia alikuwa ICU. Wakati huo pia Latoya, yule dada mwenye taasisi yake ya kusaidia wanawake, alikuwa anamchukua Sabrina kule ofisini kwa ajili ya kuja pia hapa hospitali kwa ajili ya huyu Bwana Innocent. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Latoya alianza na alikuwa anaifunga pochi yake kubwa na kisha kumpigia simu msaidizi wake kumtaarifu kwamba alikuwa amepata dharura, kwa hivyo hata kuwepo ofisini kwa siku hii ya leo. Kwa haraka sana Latoya alitoka na kisha kumchukua Sabrina na kisha waliingia kwenye gari kuelekea moja kwa moja kule hospitali. Dada Latoya, una uhakika kwamba Innocent atakuwa mzima kweli hata mara baada ya operation? Atakuwa katika hali yake ya kawaida kama mwanzo tu mara baada ya kutolewa figo moja? Sabrina aliuliza pale na huku alikuwa ameikunja mikono yake na kuiweka pamoja kifuani tu. Usiwe na wasiwasi kabisa Sabrina, sawa? Innocent atakuwa mzima kabisa. Operation kubwa kama hizi huwa zinafanywa na madaktari wataalamu sana, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Ninawaamini sana madaktari wa hospitali ile ambayo Innocent anafanywa upasuaji. Alafu vile vile Innocent atakuwa katika hali yake ya kawaida kabisa hata mara baada ya operation kumalizika, kwa sababu mtu anaweza kuishi vizuri kabisa ukiwa na figo moja bila kuwa na matatizo. Latoya alijibu vile. Kusema kweli naogopa sana dada Latoya, nina wasiwasi sana na Innocent. Sitaki kabisa Innocent apate matatizo yote kwa sababu ni ndugu yangu pekee ambaye namtambua kwa sasa katika dunia hii, na ni yeye pekee ndiye ambaye alisimama na kunipigania mpaka leo hii ninafanya kazi katika taasisi yako. Sabrina alizungumza vile na huku kwa mbali machozi alikuwa anaanza kumtoka. Latoya alimtazama na kisha kuzungumza. Usilie Sabrina, tunatakiwa tusimame imara kwa ajili ya Innocent. Lazima tuwe na nguvu ya kuhimili matatizo, usilie, sawa? Sabrina alitoa kitambaa na kujifuta na kisha alichukua simu yake na kumpigia Grace. Hello Grace, vipi, uko wapi sasa hivi? Niko nyumbani Sabrina, najiandaa kwa ajili ya kuelekea chuo. Grace alijibu vile. Grace, lakini kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Ni kuhusu Innocent. Innocent kafanya kitu gani tena? Innocent ameamua kutoa figo yake moja kwa ajili ya kuokoa maisha ya Marina. Na hivi tunapozungumza ni kwamba wanajiandaa kumwingiza katika chumba cha upasuaji. Mimi pamoja na dada Latoya tunaelekea huko. Kwa hivyo sasa kama uko na nafasi na kwamba nawe ufike hospitali mara moja. Nadhani unajua namna gani Innocent amekuwa ni mtu muhimu sana katika maisha yetu mimi na wewe. Alizungumza pale Sabrina, huku sauti yake ikiwa inaonyesha mshtuko dhahiri. Grace alijibu, nakuja sasa hivi hapo hospitali Sabrina. Vipi yo Grace ni ndugu yako? Latoya alimuuliza pale Sabrina mara baada ya kumaliza kuzungumza na Grace kwenye simu. Grace ni msichana ambaye kwa pamoja tuko mahala tulipo kwa jitihada za Innocent. Sote tunaishi nyumbani kwao Innocent ambaye alitusaidia mpaka tumefika hapa tulipo leo. Sabrina alizungumza vile na kumfanya Latoya azidi kuwa na mawazo mengi kweli kweli. Huyu Innocent ni kijana mwenye moyo wa namna gani? Na kwa mujibu wa maelezo ambayo amenipatia Sabrina ni kwamba anamheshimu sana Innocent kupita hata babake mzazi. Anasema kwamba mambo aliyomfanyia Innocent haoni hata neno gani jema aweze kulitumia kumshukuru. Na sio wasichana wawili tu. Anasema kwamba Innocent amekuwa akiwasaidia watu wengi pia. Innocent ameanza kunigusa sana. Sielewi kabisa ni kwa nini nimeguswa ghafla kama hivyo wakati nimeonana naye kwa siku moja tu. Nahitaji kumfahamu kiundani kabisa kijana huyo. Sasa kwa mbali najikuta naanza kuwa na mawazo kwamba labda ile ndoto yangu imeanza kutimia. Labda pengine Innocent ndio mwenyewe. Alikuwa anawaza vile Latoya. Akastuliwa tu na simu yake ambayo hii ilikuwa inaita muda ule.
Alichukua na kisha kuangalia mpigaji, akaamua kuizima kabisa. Sihitaji kabisa kuwasiliana na mtu yoyote muda huu. Akili yangu inawaza kitu kimoja tu, Innocent atoke ndani ya chumba cha upasuaji akiwa mzima basi. Latoya alizungumza vile na huku sura yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na mawazo mengi. Aligeuka na kisha kumtazama Sabrina. Sabrina, we huyo Marina ulifanikiwa kumuona? Ndio dada, nilimuona. Ni mimi ndiye nilikuwa nikimhudumia Innocent alipomleta pale nyumbani. Sabrina alijibu vile. Unaweza kumuelezea vipi Marina? Ni msichana mdogo mdogo tu, lakini aliyepitia shida nyingi sana za maisha kutokana na aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi. Ukikaa na kuzungumza naye hata mara moja tu, ni msichana jasiri sana, lakini anaonekana kukata tamaa ya maisha na kuridhika na maisha ambayo alikuwa anaishi. Lakini pia ni mzuri eh? Latoya aliuliza pale na kumfanya Sabrina tabasamu hivi. Kwa kweli napenda nikiri kwamba Marina ni binti mzuri sana, ingawa kutokana na maisha yake ule uzuri wake wa asili umeanza kujificha fulani hivi, lakini ni binti mzuri sana. Kwa nini dada umeuliza kama hivyo? Nimeuliza tu kusudi kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Innocent akubali kufanya hivi ambavyo anafanya kwa ajili yake. Unajua kumtolea mtu figo ambaye humjui na huna mahusiano naye yoyote sio swala rahisi kabisa. Lakini sasa Innocent anaonekana ameweza kabisa kufanya hivyo. Dada Latoya, kaka Innocent ndio alivyo siku zote, yani katika maisha yake yote apende kabisa kuwa na mtu akiwa anateseka. Yuko tayari kufanya lolote kusudi kumsaidia mtu yoyote mwenye uhitaji wa msaada. Latoya pamoja na Sabrina waliwasili hospitali na moja kwa moja sasa wakauliza mapokezi na kama tayari Innocent alikuwa ameingizwa katika chumba cha upasuaji. Walijibiwa kwamba bado alikuwa anaandaliwa. Kwa kasi ya ajabu walielekea katika chumba cha upasuaji. Walifika katika mlango wa kuingilia chumba cha upasuaji na kugonga, na kisha mlango ulifunguliwa na muuguzi ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya kijani. Dada samani, tunaomba utusaidie, kuna kaka mmoja anatarajia kufanya upasuaji wa figo mchana huu. Sisi ni ndugu zake na tumekuja kusudi la kuzungumza naye kabla hajaingizwa katika chumba cha upasuaji. Latoya alizungumza vile na huku moyo alikuwa anamwenda mbio kweli kweli. Samahani dada zangu, umeshachelewa kidogo sana. Kama dakika mbili tu zilizopita Innocent ndio alikuwa anaingizwa katika chumba cha upasuaji ambako sio rahisi kwa mtu yoyote asiye daktari kuingia. Kwa hivyo sasa itawabidi mkae hapa tumsubirie mpaka operation itakapokwisha, ndipo kama atakuwa salama mtazungumza naye. Muuguzi yule aliwataarifu vile kina Latoya ambao hawa walionyesha kuishiwa nguvu kabisa na majibu yale. Taratibu akajivuta na kisha kukaa katika sofa kubwa jeusi ambalo hili lilikuwa pale nje ya chumba cha upasuaji. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa na mawazo mengi. Latoya alikuwa ameinama tu na huku alikuwa ameegemeza kichwa chake katika mikono yake. Dakika kama 10 hivi baadaye kutoka alipowasili pale hospitali, mara akatokea Grace pamoja na mama yake na Innocent. Sabrina, Innocent yuko wapi? Aliuliza pale mamake na Innocent, na huku alikuwa na hema hema tu juu juu. Mama tayari ameshaingizwa kwenye chumba cha upasuaji na sio rahisi kabisa kuonana naye kwa sasa. Tumeambiwa tu kwamba tusubiri hapa hapa mpaka operation itakapomalizika mara baada ya masaa 3 hivi. Mama yake na Innocent akainua mikono yake juu na huku alikuwa anajishika kichwa tu. Jamani, huyu Innocent amepatwa na kitu gani mpaka anaamua kufanya mambo ya hatari kama haya? Alikuwa analalamika vile mama yake na Innocent. Latoya ambaye muda wote alikuwa amekaa kimya tu akamtazama kwa macho makali. Muda ule ule sasa babake na Innocent alitokea pia pale hospitali. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Aliuliza pale mzee Bernard baba yake na Innocent, na kujasho lilikuwa linamtoka mwenyewe. Innocent tayari ameshaingizwa katika chumba cha upasuaji. Mke wake alizungumza vile na huku kwa mbali alikuwa anatokwa na machozi. Jibu hilo sasa likamfanya mzee Bernard kukaa kimya na kujitenga pembeni akiwa na mawazo mengi. Wakati kila mmoja akiwa kimya tu akiwaza jambo lake. Mara kwa kasi alipitishwa msichana mmoja na kuingizwa katika chumba kile cha upasuaji. Alikuwa ni Marina. Sabrina akamsogelea Latoya na kisha kumnong'oneza. Huyo msichana ambaye amepitishwa hapa ndiye Marina mwenyewe. Latoya hakujibu kitu zaidi ya kutikisa kichwa chake tu. Akiwa ameinamisha kichwa chake akiwa anawaza, akashtuliwa na sauti ambayo ilikuwa imemuita. Akainua kichwa chake na kutazama mtu ambaye alikuwa anamuita alikuwa ni nani. Alikutanisha macho na Dr. Rajiv Patel, mkurugenzi wa hospitali hii, ambaye huyu alikuwa anamwangalia kwa mshangao kweli kweli.
Hakuamini kabisa macho yake kwa kumwona Latoya katika maeneo kama yale. Oh, Dr. Rajiv, Latoya alizungumza vile na kuinuka ukipeana mikono na daktari huyu. Daktari huyu alikuwa anamwangalia tu Latoya kana kwamba ameona malaika hivi. Hakuamini kabisa macho yake. Latoya, vipi, mbona uko hapa? Kuna tatizo gani? Una mgonjwa humu ndani pengine? Aliuliza pale Dr. Rajiv na mikono yake ilikuwa inamtetemeka hivi. Ndio dokta, kuna rafiki yangu mmoja anafanyia upasuaji hivi sasa hapa. Na huyu kijana ambaye anafanyia upasuaji wa figo ama? Ndio dokta, ndo huyo huyo. Latoya, kwa nini taarifa kama una mgonjwa hapo hospitali? Ulipaswa kunitaarifu kusudi nijue kama yule mgonjwa ni wako. Karibu basi uende ukapumzike kule VIP wakati unasubiria operation imalizike. Operation hii itachukua sio chini ya masaa 3. Dr. Rajiv alizungumza vile. Nashukuru sana Dr. Rajiv, lakini sasa naona ni bora tu kama nikikaa hapa ili kusudi kusubiria operation hiyo imalizike. Latoya alizungumza vile. Naelewa ndio Latoya, lakini sasa mtu kama wewe hutakiwi kabisa kukaa sehemu kama hii. Tuko na sehemu maalum nzuri tu kwa ajili ya kupumzika watu kama nyinyi bwana. Sehemu nzuri na yenye usalama wa kutosha na sio hapa. Dr. Rajiv alisisitiza vile na kufanya Latoya tabasamu. Ah, Dr. Rajiv, ningependa tu sana kuelekea huko, lakini sasa naona ingekuwa ni vyema sana kama nikikaa tu hapa hadi operation itakapokamilika. Nakushukuru sana Dr. Rajiv kwa ukarimu wako, alizungumza vile Latoya. Latoya, wewe ni mtu muhimu sana kwetu, unastahili huduma za kipekee kabisa unajua. Nasikitika sana kwa kutojua kama ulikuwa hapa muda mrefu. Kama hujisikii kwenda kukaa VIP basi ngoja ni watume wahudumu walete meza hapa waweke pale pembeni ili kusudi uendelee kupumzika wakati operation inaendelea. Nashukuru sana Dr. Rajiv, naomba usisumbuke sana, mimi hapa pananitosha kabisa dokta. Dr. Rajiv alikuwa anaonekana kutoridhishwa kabisa na kitendo cha Latoya kukaa pale nje ya chumba cha upasuaji. Kwa shingo upande tu aliagana na Latoya kwa ahadi kwamba wataonana naye baada ya muda mfupi, kwa sababu alikuwa anatakiwa kuhudhuria kikao muhimu sana muda ule. Alipopiga hatua mbili aligeuka na kisha kuuliza, Na walinzi wako wako wapi? Aliuliza vile Dr. Rajiv, na huku alikuwa na tabasamu, na Latoya alijibu, leo nimeamua tu kutembea mwenyewe bila ulinzi wowote ule dokta. Kitendo cha Latoya kunyenyekewa namna ile na mkurugenzi wa hospitali hii, kusema ukweli kiliwashangaza sana wazazi hawa wa bwana Innocent. Kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba huyu msichana alikuwa ni nani. Swali hili sasa likawafanya wamwite Grace na kumuuliza kama alikuwa anafahamu huyu Latoya. Yule anaitwa Latoya na ndiye aliyempatia kazi Sabrina. Yuko na taasisi yake ya kuwasaidia wanawake na watu wenye matatizo mbalimbali. Nadhani ni rafiki yake wa Innocent tu ndio maana yuko hapa sasa hivi. Kumbe Innocent ana marafiki wazuri kama huyu. Sasa ni kwa sababu gani anapoteza muda tu anatamani ahatarishe maisha yake kwa ajili ya wasichana machangodo, watu wasiokuwa na msaada wote kwake? Mzee Bernard akajikuta alikuwa anauliza pale na huku alikuwa amekunja sura kweli kweli. Huyu ambaye nilikuwa nazungumzia naye hapa ndiye mkurugenzi wa hospitali hii, anaitwa Dr. Rajiv Patel. Latoya alizungumza vile kumwambia Sabrina mara baada ya Dr. Rajiv sasa kuondoka. Inaonekana kwamba nakufahamu vizuri eh? Sabrina alizungumza vile. Tunafahamiana sana kwa sababu tu huwa ananisaidia pindi ninapokuwa na wagonjwa na kuwapeleka nje ya nchi. Ni rafiki yangu sana huyo. Latoya alizungumza vile, kisha kimya kidogo kilipita, alafu aliuliza, Sabrina, wewe umeishi na Innocent kwa muda mrefu sasa. Unaweza kunieleza kwa undani na mtu mwenye tabia zipi? Kusema ukweli, dada Latoya anashindwa kabisa hata na kuelezea vipi kuhusu Innocent, kwa sababu nikisema nianze kueleza kuhusu yeye maelezo yake yatakuwa ni mengi sana. Naomba tu tukitoka hapa unikumbushe, nitakueleza mambo mengi kuhusu yeye. Naogopa tu kuzungumza hapa mbele ya wazazi wake, mama yake hatupendi kabisa mimi pamoja na Grace. Na ni yeye ndio aliyesababisha mpaka Innocent aamue kuondoka pale nyumbani. Sabrina alizungumza pale kwa sauti ndogo, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anawaogopa kweli kweli wazazi wa Innocent. Dakika 40 zilikatika wakiwa bado wako pale pale nje ya chumba cha upasuaji. Kila mtu alikuwa kimya tu muda wote akiwa na wazo lake tu. Mara milango ilifunguliwa na wauguzi walitoka wakisukuma kitanda ambacho kilikuwa kimefunikwa shuka. Wote walikuwa na nyuso za huzuni tu. Nyuma yao alikuwepo daktari mmoja ambaye huyu alikuwa na mavazi yake ya kijani akiwafuata kina Grace, ambao hawa Walikuwa wamesimama kwa wasiwasi mara baada ya kuona kitanda kile kilikuwa kinatolewa humo ndani. Dada, nyinyi ndiye ndugu zake na Innocent pamoja na Marina? Dokta yule akawauliza kina Grace. Ndiyo sisi. Wote walijibu vile wakiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Samahani sana. Kabla hata hajaendelea kuzungumza, babake na Innocent akadakia kwa sauti kubwa kweli kweli. Daktari, kitu gani kimetokea? Daktari yule aliwatazama tu na huku alikuwa anapatwa na kigugumizi cha kuzungumza. Dokta, tafadhali naomba utuambie kitu gani ambacho kimetokea huko ndani? Baba yake na Innocent akazidi kusisitiza vile. Daktari alikohoa kidogo na kisha alizungumza. Nasikitika sana kwa taarifa kwamba operation imeshindwa kabisa kufanyika kwa sababu yule msichana amefariki dunia. Marina amefariki dunia, poleni sana. Wote walibaki kimya tu na huku nyuso zilikuwa zimewabadilika pale pale. Dokta, na vipi kuhusu Innocent? Mama yake na Innocent aliuliza vile. Innocent ni mzima wa afya kabisa na tayari alikuwa ameshachoma sindano ya usingizi tayari kwa ajili ya operation. Kwa hivyo itamchukua kama masaa 3 hivi kwa ajili ya kuamka. Alizungumza vile daktari na kuondoka zake kwenda kuendelea tu na shughuli zake nyingine. Simanzi kubwa ilitawala katika eneo hilo. Kila daktari aliyekuwa anatoka katika kile chumba cha upasuaji alikuwa akiwapatia pole familia ya Innocent, na kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba Marina alikuwa ni sehemu ya familia ile. Latoya akajitenga pembeni akijificha katika mti wa maua, akatoa miwani yake na kufuta machozi ambayo haya yalikuwa yanamtoka tu. I'm so sorry Innocent. Juhudi zako zote za kuokoa maisha ya Marina zimeshindikana. Ni wazi kabisa kwamba ulipigana kufa na kupona kwa ajili ya Marina, lakini sasa hayakuwa ni mapenzi ya Mungu ili Marina apone. Maskini Marina, pumzika kwa amani huko uliko. Umefariki bado ukiwa msichana mdogo sana. Najua huko uliko sasa hivi unaziona juhudi zote ambazo Innocent amezifanya katika kuokoa maisha yako. Latoya alikuwa anaendelea tu kuanza vile na huko alikuwa anafuta machozi. Ni kitendo cha Innocent kupambana mpaka dakika ya mwisho kabisa kupigania huyo Marina kimeamsha kitu katika moyo wangu kabisa. Innocent ameonyesha upendo mkubwa sana kwa binti huyo masikini. Amenifundisha namna ya kujishusha na kujiweka chini ya wale walio masikini kabisa. Innocent amenifundisha kuwa shujaa. Na mimi kuanzia sasa sitakiwi kabisa kukata tamaa. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho kabisa. Nina kila sababu ya kuamini kwamba ile ahadi ambayo niliweka kutimiza kabla sijafa iko njiani kabisa kutimia muda si mrefu. Naziona kila dalili za kutimia kwa ahadi yangu. Innocent, kabla hata Latoya hajaendelea tu kuanza kile ambacho alikuwa anawaza, ghafla akastuliwa na sauti ya Sabrina. Dada Latoya, vipi, mbona umejificha huku peke yako? Nimepatwa tu uchungu sana Grace kwa kifo cha Marina. Najisikia uchungu mkubwa kwa sababu juhudi zote alizozifanya Innocent hazijafanikiwa. Na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba Marina amefariki akiwa bado binti mdogo sana. Hajaweza hata kuzitimiza ndoto zake ambazo alikuwa nazo katika maisha. Na kama ningekuwa namjua Innocent kutokea mwanzo, basi lazima tungeweza kuiokoa maisha ya binti huyo. Nimefahamiana na Innocent katika dakika za mwisho kabisa za uhai wa Marina, na hivyo hakukuwa na njia nyingine ya kuweza kumsaidia. Latoya alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli. Sabrina akamsogelea na kisha kumshika kwenye mabega. Ni kweli kabisa inauma dada Latoya, lakini sasa wanasema kwamba haya yote ni mapenzi ya Mungu. Kila kilichokuwa kinahitajika kufanyika ili kusudi kuokoa uhai wa Marina kilifanyika, lakini sasa ndio hivyo ilivyotokea. Ni kweli kabisa Sabrina. Kusema ukweli, namuonea huruma sana Innocent atakapoamka na kusikia kwamba Marina amefariki. Atakuwa katika wakati mgumu sana Innocent. Ni kweli kabisa atakuwa katika wakati mgumu sana. Lakini sasa atapata faraja akiamka na kukuta sisi tuko pembeni yake. Sabrina alizungumza vile. Kimya kidogo kilipita, halafu Latoya aliuliza, Sabrina, naomba nikuulize kitu. Umekuwa na mtu wa karibu sana na Innocent, ameshawahi hata siku moja kukueleza kwamba yuko na mchumba pengine?
Ama hata siku moja umeshawahi kumuona yuko na rafiki wa kike? Pamoja na majonzi ambayo yalikuwa yamewatawala, Sabrina alitabasamu na kuzungumza. Dada Latoya, kusema ukweli kabisa, hata siku moja Innocent hajawahi kabisa kunieleza kama yuko na mchumba na wala hajawahi kabisa kunieleza kama ana rafiki wa kike. Lakini kutoka siku amerudi kutoka masomoni Marekani, nimekuwa ni rafiki yake mimi mkubwa, na mambo yake mengi wananieleza mimi bila hata kunificha. Na kila ambapo anarudi kutokea kazini lazima tutafute mimi pamoja na Grace. Anatujulia hali na kutuuliza kama tuna tatizo, na kama ana tatizo yeye basi lazima tatueleza tu. Yaani kama angekuwa na rafiki wa kike au mpenzi basi angekwisha nieleza muda mrefu tu. Lakini kuna kitu nilikiona cha tofauti kidogo wakati alipokutana na Marina. Alikuwa anaonyesha dalili za kuvutiwa sana na binti ule. Nilikuwa nahisi hivyo tu, japo kwa sikupata nafasi ya kumuuliza. Jibu hilo la Sabrina likamfanya Latoya anyamaze na kufikiria kidogo. Lakini sasa ni kwa nini umeuliza hivyo dada Latoya? Nimetaka tu kujua kama na mchumba ili kusudi tumtafute na kumpatia taarifa. Si unajua tena kwa tukio kama hili mchumba wake lazima afahamu. Kama ana mchumba basi hamna shida. Alizungumza pale Latoya, alafu alizama katika mawazo ghafla. Oh my God. Naomba Mungu wangu basi nijulishe kama Innocent ndiye mtu ambaye nilikuwa namsubiria kwa muda mrefu. Nahitaji kujua kama ndio nimekutana na mtu ambaye nampenda. Please, naomba nipatie mtu huyo kabla sijafa. Latoya alianza vile na huku alikuwa anaendelea tu kufuta machozi yake ambayo haya yalikuwa yanaendelea tu kumtiririka. Ghafla katika mlango wa kuingilia kwenye chumba cha upasuaji kilitoka kitanda kikiwa kinasukumwa. Wazazi wa Innocent pamoja na Grace wakakisogelea. Hivyo hivyo akina Latoya pia waliokuwa mbali kidogo nao walisogelea pale kwa haraka. Innocent alikuwa akitolewa katika chumba cha upasuaji na kupelekwa kwenye chumba maalum cha kupumzishwa wakati wakiwa wanasubiria arejewe na fahamu zake. Sabrina, kuna jambo ambalo ningependa kukuuliza tena, samahani. Latoya alizungumza pale wakati wakitembea kuelekea katika chumba ambacho alikuwa anapelekwa Innocent kwa mapumziko. Uliza tu dada Latoya, wala usijali. Nakumbuka kwamba ulinidokeza kwamba Innocent alikuwa amekwaruzana na wazazi wake kuhusiana na Marina, na hivyo kumlazimu aondoke nyumbani kwao kabisa. Unadhani wazazi wake wanaweza wakakubali shughuli za msiba zifanyike hapo nyumbani kwao, kwa sababu kwa mujibu wa Innocent Marina hakuwa na ndugu yoyote hapa mjini? Sabrina aliinama tu akiwa anatafakari na kisha alizungumza. Dada Latoya, sina uhakika kama wazazi wa Innocent wanaweza wakakubali msiba wa Marina uwekwe pale nyumbani, na sidhani kabisa kama Innocent mwenyewe atakubali kupeleka msiba wa Marina pale nyumbani kwao. Na kibaya zaidi ni kwamba Marina hakuwa na ndugu yoyote ule hapa mjini. Kwa hivyo sasa Innocent ndiye pekee mwenye mamlaka ya nini kifanyike kuhusiana na msiba huu. Hiyo ni mbaya sana hiyo. Latoya alizungumza vile na ukweli alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na masikitiko makubwa kweli kweli. Yaani kama hali iko hivyo basi mimi nashauri kitu kimoja hapa. Msiba huu tupeleke nyumbani kwangu kule, mimi nitagharamia kila kitu kuhusiana na msiba huu. Nadhani Innocent hatakuwa na kipingamizi kabisa katika hili. Nafikiri hilo litakuwa ni wazo zuri sana dada Latoya. Na utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa sababu Innocent bado hana nyumba yake mwenyewe ambayo shughuli za msiba zingefanyika. Sabrina, naomba basi umuite na Grace kusudi tujadili hili swala kwa pamoja, sawa? Latoya alizungumza vile na Sabrina akamwita Grace ambaye huyu alikuja kwa haraka. Sasa Grace, kuna swala hapa tumekuwa tukijiuliza mimi pamoja na Sabrina, kama wote tunavyofahamu kwamba Marina hakuwa na ndugu yoyote hapa mjini na Innocent ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anamchukulia kama ndugu yake. Kwa hivyo sasa tulikuwa tunajiuliza kama wazazi wake Innocent watakubali msiba wa Marina ufanyike nyumbani kwao. Grace alimtazama Latoya na kisha alizungumza. Kusema ukweli, kwa hilo sidhani kabisa kama litawezekana, kwa sababu nimewasikia wazazi wa Innocent wakijadili kwamba mara tu Innocent atakapozinduka basi awaonyeshe walipo ndugu zake Marina kusudi wafuatwe na wakabidhiwa maiti ya mtoto wao. Swala la msiba kufanyika pale kwenye nyumba yao litakuwa ni gumu sana, kwa sababu toka mwanzo haukumkubali kabisa Marina akae pale, na hiyo ndio sababu iliyopelekea Innocent kuamua kuondoka zake pale nyumbani. Sawa, nimekuelewa Grace, lakini sasa kuna jambo nimemwambia Sabrina hapa Na nikaona kama itakuwa vizuri kama na wewe ukifahamu ili kusudi kwa pamoja tulifanyia maamuzi. Sabrina pamoja na Grace, napenda niwataarifu kwamba kabla ya kuingia katika chumba cha upasuaji nilizungumza na Innocent. Alinipigia simu kunitaarifu kwamba nisitishe ile zoezi la kutafuta figo kwa sababu hali ya Marina ilikuwa sio nzuri kabisa. Kwa hivyo sasa ilihitajika operation ya haraka, kwa hivyo akaamua kujitolea figo yake mwenyewe. Na mwisho wa maongezi yetu alisema kwamba ni wataarifu Sabrina pamoja na Grace ambao ni nyinyi kilichotokea, kwa sababu nyinyi ndio ndugu zake pekee ambaye anawajua kwa sasa hivi. Sasa kauli kama hiyo ndiyo ikanithibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Innocent anawapenda na kuwathamini pia. Kwa hivyo chochote ambacho mtakachokiamua hapa atakikubali tu. Nimemweleza hapa Sabrina kwamba kama kwake na Innocent kutakuwa na kizingiti kuhusiana na shughuli za msiba, basi mimi nitajitolea nyumba yangu itumike kwa shughuli hizo za msiba na nitagharamia shughuli zote za mazishi. Wazo zuri sana hilo dada Latoya. Sasa nina imani hata Innocent ataliunga mkono pia. Grace alizungumza vile. Kwa hivyo sasa kama tumekubaliana wote iwe hivyo, basi mimi nianze maandalizi mapema kabisa iwezekanavyo. Kuna kampuni moja ya rafiki yangu mmoja nitaikodisha kusudi isimamie shughuli yote ya msiba huu. Nashukuru sana dada Latoya, utakuwa umemsaidia sana kaka Innocent. Sabrina pamoja na Grace walishukuru vile kwa pamoja. Lakini sasa mnahisi kuna haja ya kuwataarifu wazazi wake kuhusiana na hili pia? Dada Latoya, sidhani kama litakuwa ni jambo la busara kuwashirikisha wazazi wake kwa sababu kutoka mwanzo kabisa hawakuwa wamemkubali Marina. Kwa hivyo mimi naamini kabisa kwamba hata Innocent asingependa kabisa kuwashirikisha katika swala kama hili, kwa sababu hata yeye alipokuwa anaingia kwenye operation hakumpigia baba wala mama, alitupigia sisi wawili tu basi. Grace alizungumza vile. Bila kupoteza muda sasa, Latoya akachukua simu yake na kuanza kuwapigia simu watu mbalimbali akiwafahamisha kuhusiana na msiba ule. Alitoa maelekezo kadhaa juu ya maandalizi ya msiba ule ambao alikuwa anataka uende kufanyika nyumbani kwake. Masaa 4 sasa yalikuwa yameshapita kutoka Innocent alipozinduka. Mara tu baada ya kupata fahamu alikuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa hivi, na madaktari wakawasihi ndugu zake kuwa na utulivu kwa sababu hali kama hiyo huwa inakuwa ni ya kawaida tu. Innocent aliachwa apumzike ili kusudi akili yake itulie, na mara baada ya saa 4 akafumbua macho. Chumba kilikuwa na harufu kali ya dawa. Alipepesa macho na kugundua kwamba pale palikuwa ni hospitali. Alianza kuvuta kumbukumbu na kujiuliza alikuwa amefikaje fikaje pale hospitali. Mara alikumbuka kwamba ilikuwa afanywa upasuaji wa kuondoa figo kusudi awekewe Marina. Mara akakumbuka kwamba ilikuwa afanywa upasuaji wa figo ili kusudi awekewe Marina. Tayari kumbukumbu zote zilikuwa zimesharudi. Na kitu kilichomstaajabisha Innocent hakuwa akisikia maumivu yoyote sehemu ambayo alikuwa amepasuliwa. Alinyosha mkono wake na kugusa sehemu za tumbo, lakini hakukuwa na dalili zozote za kupasuliwa. Akastuka kweli kweli na kisha kuinuka na kukaa kitandani. Akajifunua shuka lake na huku alikuwa anatazama mwili mzima. Hakukuwa na sehemu yoyote ambayo alikuwa amepasuliwa. Akainama tu na kushika kichwa chake kwa mikono yake. Hivi ni kweli kabisa ama ndo kusema kwamba nilikuwa ndotoni? Maana kile ambacho mimi nakumbuka ni kwamba mara ya mwisho nilikuwa katika chumba cha upasuaji nikiwa nasubiria kufanya operation. Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea? Am I crazy? No, no. I'm not crazy. Akili yangu inafanya kazi vizuri kabisa. Na najua kabisa kwamba nilikuwa natakiwa kufanya operation kwa ajili ya kumwekea figo Marina. Sasa Marina yuko wapi? Innocent alikuwa anawaza tu na kujiuliza maswali na huku jasho lilikuwa linamtiririka. Mara kaingia muuguzi pale pale. Marina yuko wapi? Mbona sijafanya upasuaji? Innocent aliuliza pale maswali haraka haraka mara baada ya muuguzi kuingia pale. Innocent, tafadhali endelea kupumzika. Mwili wako bado hauna nguvu za kutosha, tafadhali sana endelea kupumzika. Nahisi akili yangu inafanya kazi vizuri kabisa na nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa katika chumba cha upasuaji nimelala nikisubiria kupasuliwa. Niambie sasa ni kitu gani ambacho kimetokea? Na ni kwa nini sikufanyia upasuaji? Innocent alikuwa anauliza pale kwa sauti kubwa ambayo hii ikawafanya ndugu zake waliokuwa wamekaa nje wakisubiria rejeo na fahamu waingie pia mle chumbani. Innocent alishtuka mara baada ya kuona wazazi wake wakiwa wameambatana nake na Grace na Sabrina. Mtu wa mwisho kuingia katika chumba kile pia alikuwa ni Latoya.
Innocent hakusita kuachia tabasamu mara baada ya kugonganisha macho yake na macho ya Latoya. Latoya, umekuja? Yaani kwa hapa Innocent na kina Grace, Sabrina pamoja na wazazi wako pia. Nashukuru sana, alizungumza pale Innocent na kisha akawaangalia kina Grace pamoja na Sabrina ambao hawa walikuwa wamekaa pembeni tu ya kitanda ambacho yeye alikuwa amelala. Unajisikiaje kwa sasa? Mama yake aliuliza vile. Najisikia vizuri sana kwa sasa, lakini sasa ninachoshangaa ni kwa nini sijafanywa upasuaji wakati tayari nilikuwa katika chumba cha upasuaji nikiwa nasubiria kupasuliwa. Innocent ilibidi aulize vile. Innocent, kuna mambo yalitokea ndio yaliyopelekea hadi kushindikana kufanyika operation. Babake na Innocent alizungumza vile. Baba, ni kitu gani ambacho kimetokea? Marina yuko wapi? Innocent akajikuta alikuwa anauliza maswali vile kwa wasiwasi kweli kweli. Tafadhali sana Innocent, jaribu kuwa na moyo mgumu, lakini hauna budi kufahamu kwamba Marina amefariki dunia muda mfupi kabla ya kufanywa operation. Baba yake na Innocent alizungumza vile. Innocent alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Hapana, sio kweli kabisa hiyo. Sio kweli kabisa. Eti Grace, ni kweli kabisa Marina amefariki dunia? Grace alishindwa kabisa hata azungumze kitu gani. Ni machozi tu ndio ambayo alikuwa anamtoka muda ule. Innocent alimgeukia Latoya. Latoya, basi naomba niambie ukweli, eti ni kweli kabisa Marina amefariki dunia? Latoya alisita aseme kitu gani, akajikaza tu na kutikisa kichwa. Ni kweli kabisa Innocent, Marina amefariki dunia. Innocent alifunika macho yake kwa viganja vya mikono yake na kisha kuinama. Oh, Marina. Chumba chote sasa kilikuwa kimya tu. Hali ilikuwa ni ya simanzi kubwa kweli kweli. Mara daktari sasa aliingia na alikuwa ameongozana tu na muuguzi. Dokta, tafadhali sana naomba nipeleke nikamwone Marina. Innocent alizungumza vile kwa haraka haraka na huku macho yake yalikuwa yamejaa machozi tu. Innocent, tafadhali sana endelea kupumzika mpaka hapo mwili wako utakapopata nguvu za kutosha, sawa? Daktari alizungumza vile. Daktari, tafadhali sana naomba nipeleke nikamwone Marina. Daktari sasa akawaomba wale wote waliokuwa mle chumbani watoke wamwache yeye pamoja na Innocent tu. Innocent, nasikitika kukuambia kwamba pamoja na jitihada zote ambazo zilifanyika, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kabisa kuiokoa maisha ya Marina. Alifariki muda mfupi tu kabla ya kuanza kufanyika kwa operation. Daktari alizungumza vile. Oh, Marina, I'm so sorry. Pamoja na jitihada zangu zote, lakini bado umepoteza maisha. Innocent alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli. Innocent, kila ambalo lilikuwa linahitajika kufanyika lilifanyika, kwa hivyo naomba usijilaumu kabisa kwa lolote. Ni Mungu tu ndiye alipenda iwe hivyo. Daktari alizungumza vile. Daktari, naomba nipeleke basi nikamwone Marina please. Innocent aliendelea kusisitiza. Daktari akamtuliza na kumweleza kwamba muda ule haukuwa ni mwafaka kwa yeye kwenda kuiona maiti ya Marina, labda mpaka hapo baadaye. Daktari aliondoka zake na kumwacha Innocent pale kitandani. Labda ni kwa sababu ya wao tu, ni kwa sababu ya mama pamoja na baba. Nyinyi ndio mliosababisha kifo cha Marina. Innocent alizungumza vile kwa hasira kweli kweli mara baada ya kufungua mlango wa kile chumba na kuwakuta wazazi wake walikuwa wamekaa katika viti vya pale nje. Nyinyi ni wazazi wangu na ninawapenda na kuheshimu sana, lakini sasa katika suala hili nawaomba mniache peke yangu kabisa. Niacheni mimi mwenyewe nikamzike Marina mwenyewe, kwa sababu kama mkutaka kumuona akiwa hai, iwaje muonyeshe huzuni wakati amefariki? Si mlikuwa mnapenda kabisa afariki ndio mfurahie sasa? Naomba niwaambie kabisa wazazi wangu kwamba nimeumia sana moyo. Kitendo cha kumkataa, kumdharau na kumnyanyapaa Marina kimenisababishia jeraha kubwa kabisa katika moyo wangu mimi kwa sasa. Ino alizungumza pale kwa sauti ya juu kabisa na kumlazimu Latoya ainuke na kumfuata, akamsihi aingie ndani na kutulia. Hadi kufika saa 1 za jioni, hali ya Innocent ilikuwa ni ya kuridhisha kabisa na madaktari waliamuru arejee nyumbani. Innocent alikuwa ni mkimya kabisa, tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoeleka.
Kifo kile cha Marina kilikuwa kimemletea jeraha kubwa kweli kweli katika moyo wake. Mara tu Innocent alipopimwa na madaktari wakathibitisha kwamba kwa sasa hali yake ilikuwa ni nzuri na anaweza kurudi nyumbani tu. Latoya aliingia mle chumbani na kuketi karibu naye bwana Innocent. Innocent, pole sana kwa kila kitu ambacho kimetokea, lakini naomba utambue tu kwamba tuko pamoja katika msiba huu, na huu ni msiba wetu sote. Tumeguswa, kwa hivyo jipe moyo Innocent. Latoya alizungumza vile na huku alikuwa amemshika mkono Innocent. Nashukuru sana Latoya kwa ushirikiano wenu wote. Kusema ukweli, kifo cha Marina kimeniuma sana. Nilipambana kuyaokoa maisha yake kwa asilimia zote, lakini Mungu ndiye alimpenda zaidi. Innocent alizungumza vile na kisha alitazama chini na kukaa kimya hivi. Lakini sasa Innocent, kuna kitu ambacho nilikuwa napenda kukufahamisha. Latoya alizungumza vile na kumfanya Innocent ainue kichwa chake na kumsikiliza. Nilikuwa nimeshauriana na kina Sabrina pamoja na Grace, na kwa pamoja tumekubaliana kwamba kwa kuwa Marina hakuwa na ndugu yoyote hapa mjini, basi shughuli zote za msiba zitafanyika nyumbani kwangu mimi na gharama zote za msiba zitakuwa ni juu yangu mimi. Nilielezwa kila kitu kuhusu matatizo yaliyotokea kule nyumbani kwenu, kwa hivyo tukaona halitakuwa ni jambo zuri kama msiba huu wa Marina utapelekwa pale kwenu, na tayari maandalizi ya msiba yameshaanza. Kuna kampuni ambayo nimeikodisha isimamie shughuli nzima ya msiba huu. Kwa hivyo nimeona nikufahamisha mapema ili kusudi ufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Ino alimtazama tu Latoya alafu alizungumza. Kusema ukweli Latoya, hata sijui niseme kitu gani kwa jambo kubwa kama hili ambalo umelifanya. Napenda tu ufahamu kwamba kutokea ndani ya moyo wangu kabisa ninasema asante sana kwa msaada mkubwa. Marina hakuwa na ndugu yoyote kabisa hapa mjini, ndio. Kwa hivyo hakuna mahala kokote ambako tungeweza kupeleka msiba huu. Nashukuru sana kwa kujitolea shughuli za msiba huu zifanyike nyumbani kwako, kwa sababu nilikuwa naumiza sana kichwa kuhusu wapi ningeupeleka msiba huu, maana nyumbani kwetu ni kama hivyo ambavyo umesikia. Niliondoka mara baada ya kutopendezwa kabisa na mambo ambayo alikuwa anafanyiwa Marina. Lakini pamoja na hayo yote, naomba niseme tu samahani sana Latoya kwa usumbufu wote mkubwa ambao unaendelea kuupata mpaka sasa hivi. Innocent aliendelea kuzungumza vile. Latoya alimwangalia tu kwa makini alafu alizungumza. Innocent, nakuomba uondoe hofu kabisa katika moyo wako, sawa? Kwa sababu hakuna usumbufu wowote ambao umetokeza. Nimeamua tu kwa dhati ya moyo wangu kuupeleka msiba huu nyumbani kwangu, kwa sababu sio msiba wako peke yako, bali ni msiba wetu sote. Sote kusema kweli tumeguswa sana na msiba huu. Marina alikuwa ni rafiki yako, na kwa maana hiyo ni kwamba alikuwa ni rafiki yetu vile vile pia. Na kwamba uwe na amani ya moyo kabisa Innocent, na wala usitie mashaka yoyote yale. Jiandae basi kusudi tuweze kuondoka hapa hospitali na kuelekea nyumbani kwangu ambako shughuli zote za msiba ndio zinaendelea sasa hivi. Latoya alizungumza vile. Kusema ukweli hata sijui ni kushukuru vipi Latoya, lakini naomba ufahamu kwamba nina deni kubwa sana kwako la kurudisha fadhila hii kubwa ambayo umenitendea. Innocent, tafadhali sana usiwaze kuhusu hilo. Sisi na kama marafiki tuna jukumu la kusaidia katika kila hali. Tafadhali sana jiandae ili kusudi tuondoke hapa ukapumzike wakati taratibu nyingine zinaendelea, sawa? Alizungumza pale Latoya na kisha alitoka nje ya kile chumba na kumwacha Innocent alikuwa anajiandaa. Wazazi wa Innocent bado walikuwa pale nje tu, na walipomwona Latoya alikuwa ametoka mle ndani ya mchumba, ilibidi wamuite sasa. Mwanangu, sisi na wazazi wake Innocent, hebu tuambie mwenzako anaendeleaje? Mama Innocent aliuliza vile. Anaendelea vizuri kabisa mama, kwa sasa najiandaa ili kusudi tuondoke tuende kwa ajili ya shughuli za msiba. Kwa hivyo amesema kwamba shughuli za msiba zinafanyika wapi? Huyu binti Marina alikuwa na ndugu zake hapa mjini? Baba yake na Innocent aliuliza vile. Hapana mama, Marina hakuwa na ndugu yoyote hapa mjini, kwa maana hiyo sasa tumeafikiana kwamba msiba utakuwa nyumbani kwangu mimi. Latoya alizungumza vile, na mara pale pale alitokea Sara ambaye ni dada yake na Innocent. Alikuta Latoya alikuwa anazungumza na wazazi wake. Alishtuka kweli kweli na kusimama ghafla, akafumba mdomo wake kwa mkono wake wa kulia. Alikumbwa na mshtuko mkubwa kweli kweli Sara. Latoya ilibidi ageuke na kwa hatua za taratibu akaondoka zake na kuacha wazazi wa Innocent walikuwa kimya tu.
Mama, sikuweza kupata nafasi ya kufika hapa mapema uliponipigia simu na kunitaarifa kuhusu swala hili la Innocent. Nilikuwa Morogoro huko. Nimerudi sasa hivi tu nikaona kwamba ni bora nije moja kwa moja mpaka hapa hospitali. Vipi Innocent anaendeleaje? Aliuliza pale Sara, na alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Mdogo wako anaendelea vizuri tu kwa sasa na tayari amepewa ruhusa ya kuondoka mara baada ya madaktari kuhakikisha kwamba hali yake ni nzuri. Lakini kwa bahati mbaya sasa yule binti aliyekuwa akimtolea figo alifariki dunia mara baada ya upasuaji kufanyika. Kwa hivyo sasa Ino hakufanyiwa upasuaji wowote ule. Mama yake alizungumza vile. Oh, asante Mungu. Sara alizungumza vile, lakini bado sura yake ilikuwa inaonyesha mshtuko kweli kweli. Mbona unashtuka kama hivyo? Baba yake alimuuliza vile. Nimeshtuka mara baada ya kusikia kwamba eti yule msichana amefariki dunia. Baba, hivi hamuoni kwamba ni matatizo kiasi gani yanakwenda kutokea mara baada ya huyu binti kufariki? Maana moyoni mwake tayari Innocent amejenga picha mbaya sana kwa nyinyi kukataa kabisa yule msichana akae pale nyumbani. Atawalaumu sana na kusema kwamba nyinyi ndio mmechangia kifo chake huyo Marina. Namfahamu Innocent vizuri kabisa, na kifo hiki kitakuwa kimemuumiza sana. Lakini sasa nashukuru kwa operesheni hii kutofanyika, kwa sababu hata mimi sikuwa na sababu yeye kuamua kutoa figo yake kwa ajili ya msichana ambaye hakuwa anamjua kabisa. Na tena ni kahaba tu, maana angeisha kuidhalilisha tu familia yetu. Sara alizungumza vile. Tayari amekwisha sema hilo na amesema kwamba sisi ndio tuliosababisha kifo cha binti yule. Mama yake na Innocent alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama tu binti yake Sara. Mama, yule msichana ambaye mlikuwa mnazungumza naye hapa mnamjua? Sara aliwauliza wazazi wake. Hapana, tumjue, lakini kwa mujibu wa Grace anasema kwamba yule ni rafiki wa Innocent na ndiye aliyempatia kazi Sabrina pia kwenye taasisi yake. Kwani vipi, mbona kama unaonyesha wasiwasi na kustuka sana mara baada ya kumwona? Mama Innocent aliuliza vile. Mama, kwa taarifa yenu sasa yule ndio Latoya mwenyewe. Ni msichana bilioni zaidi Tanzania hii na Afrika Mashariki yote. Ni nadra sana kumwona mtu kama yule sehemu kama hii, na ndio maana nimeshtuka kweli kweli mara baada ya kumkuta hapa akiwa anazungumza na nyinyi. Ni mtu ambaye anaheshimika sana kupita maelezo kutokana na utajiri wake mkubwa aliokuwa nao. Na kinachowaumiza watu vichwa hadi leo hii ni wapi alikopata utajiri wake, wote wanajiuliza tu. Watu wanasema kwamba mara utajiri wake ni wa kichawi, wengine wanamhisi kwamba ni mfuasi wa imani ya Freemasoni, wengine wanasema kwamba eti anaishi na jini ambalo huwa linampatia pesa kwa sababu hajawahi kabisa kuonekana na wanaume yoyote ule, wala kujulikana kwamba yuko na mpenzi hajawahi. Na kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakijitahidi sana kutafuta undani wake bila mafanikio. Na hata wazazi wake pia walishawahi kuhojiwa na wakakiri kwamba hawafahamu kabisa mtoto wao aliupata vipi utajiri mkubwa kiasi hiki. Na hapo alipo anatembea na siri kubwa sana maisha yake ambayo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaijua. Sasa nimeshangaa sana leo imetokea nini hadi wawepo mahali hapa mida kama hii. Na tena yuko huru kabisa mwenyewe bila kuwa na walinzi wake, kwa sababu kila mahali ambako anakwenda anakuwa ameongozana na walinzi wake. Ana ulinzi mkali sana, na ndio maana nimeshtuka kweli kweli kumuona hapa hospitali kwa peke yake. Na tena anazungumza na nyinyi. Sara alizungumza vile na huko moyo wake ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli. Wazazi wake pia walibaki wamedua mara baada ya Sara kutoa maelezo hayo. Sara, haya ambayo unazungumza ni ya kweli kabisa? Hivi huyu Latoya ambaye nilikuwa namsikia hivi majuzi kwamba amejenga nyumba 150 kama msaada kwa waathirika wa mafuriko, ndo huyu ambaye ametoka kuzungumza na sisi hapa sasa hivi ama ni mwingine? Baba yake mzee Bernard aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Ndo huyu huyu baba mliyekuwa mnazungumza naye, Sara alijibu vile, na huku alikuwa ameyakaza macho yake akiwa anamtazama tu Latoya ambaye huyu sasa alikuwa amesimama tu anazungumza na Sabrina pamoja na Grace. Aise, hii haiaminiki kabisa hii. Babake na Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anajishika kiuno kuonyesha kwamba alikuwa haamini kabisa. Baba, kusema kweli Latoya ni mtu adimu sana kuonekana katika sehemu kama hizi. Sidhani kama hata viongozi wa hospitali hii wanajua kwamba Latoya yuko hapa. Maana tayari asingekuwa anazungumza zungumza hivi wangekuwa washamweka kwenye sehemu nzuri ya hadhi yake. Alizungumza vile Sara na huku alikuwa anatoa simu yake katika mkoba wake mdogo. Wakati tukiwa pale kwenye chumba cha operesheni tukisubiria operesheni ifanyike, alitokea mkurugenzi wa hospitali ambaye alimnyenyekea kweli kweli huyo binti na kumtaka kae sehemu iliyotengwa maalum kwa kupumzika watu mashuhuri kama yeye.
Na sasa ndio napata picha kamili ni kwa nini mkurugenzi yule alikuwa anaonyesha heshima kubwa mbele ya msichana mdogo kama huyo. Baba yake na Innocent alizungumza vile. Hii tayari ni habari baba. Ngoja niwapige sasa simu waandishi wenzangu ndipo mtakapoamini hiki ambacho nazungumza. Sara alisogea pembeni na kwa sauti ndogo kuogopa asisikie, akawapigia simu waandishi wenzake wa habari na kuwataarifu kwamba Latoya yuko pale hospitali na hana walinzi wowote wale ambao huwa wanawazuia kumpiga picha na kumuuliza maswali. Baba, hii ni habari kubwa sana nakwambia. Nyinyi bado hamjajua kabisa mlikuwa mnazungumza na mtu wa namna gani. Nadhani hata Innocent hajajua bado huyu rafiki yake ni mtu wa namna gani. Kumuona Latoya tu ni zaidi ya kuonana na rais baba. Kwa karibu naye tu ni habari kubwa sana. Sembuse kuzungumza naye baba. Sasa nataka wapiga picha wawahi kumchukua picha akiwa na Innocent. Kitendo cha kuonekana tu akiwa pamoja hapa hospitali kitamweka Innocent katika daraja la juu mno baba. Magazeti yote siku ya kesho yatapambwa na picha hizo tu. Hata mimi sikuwa na wazo kabisa kama iko siku nitasimama eti karibu na Latoya kama hivi. Sielewi kabisa mama, hata Sabrina alipata kazi vipi kwa Latoya? Sara alizungumza vile. Nimekumbuka sasa. Latoya anamiliki taasisi yake ambayo hii inashughulika na masuala ya kusaidia wanawake hususan wale wenye maradhi ya kansa. Na kupitia taasisi hiyo mamia ya kina mama wanasaidiwa na kupona kabisa maradhi. Nadhani ndio maana ilikuwa ni rahisi kwa Sabrina kupata kazi pale kwa kuwa ni mlemavu wa ngozi. Namuonea wivu sana jamani, kwa sababu kwa sasa maisha yake yamebadilika. Angalia anavyozungumza na Latoya. Anazungumza naye kama rafiki wa kawaida tu, wakati mtu huyu ananyenyekewa hata na marais. Nasikia uchungu sana kwa mtu kama yeye ambaye alikuwa ni msichana wa kazi tu za ndani. Eti leo hii anacheka na kucheka na mtu mzito kama Latoya. Ama kweli ndio nimeamini kwamba maisha yanaweza kubadilika wakati wowote ule. Hili ni funzo kubwa sana kwamba katika haya maisha usimdharau mtu yoyote ule, kwa sababu huwezi kujua kesho yake itakuwa vipi. Sara alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawaza mwenyewe. Alikuwa anaonekana ni kama mtu ambaye alikuwa amechanganyikiwa hivi. Kila mara alikuwa anachukua simu yake na kuwapigia wenzake na kuwauliza ni kwa nini walikuwa wanachelewa. Mama, hapa hospitali Latoya alikuja na nani? Sara kauliza vile. Sisi tumekuja tu hapa na kumkuta hapa hapa akiwa na Sabrina. Nafikiri yeye ndio aliyemleta hapa. Mama yake alizungumza vile. Wote walikuwa wameelekeza tu macho yao kule kwa Latoya wakiwa na mshangao tu. Walikuwa wamesahau kabisa hata kuhusu Innocent. Kwa maana hiyo sasa kutwa nzima ya leo ameshinda hapa hapa? Sara akauliza vile. Ndio ameshinda hapa hapa na tena sijamuona hata akiwa anainuka na kwenda kutafuta hata maji ya kunywa. Tumekuwa naye hapa mlangoni tukimsubiria Innocent na mpaka muda huu bado yuko hapa hapa kama ambavyo namuona. Mama yake alizungumza vile. Yaani kama kutwa nzima ya leo ameshinda hapa, ina maana kwamba urafiki wao ni mkubwa sana mama. Na ninavyojua mimi ni kwamba Latoya ni mtu mwenye shughuli nyingi, kwa hivyo singeweza kabisa kuvunja ratiba zake za siku na kuja hapo hospitali na tena bila walinzi kama Innocent sio mtu wake wa muhimu. Lakini sasa kitu ambacho mimi najiuliza ni kwamba huo urafiki wao umeanza lini? Maana Innocent hajawahi kabisa kunieleza kama ameshawahi kukutana na Latoya. Nitamuuliza Innocent anieleze ukweli. Alianza pale Sara akiwa bado tu amemkazia macho Latoya. Mlango wa chumba ulifunguliwa na Innocent akajitokeza. Alikuwa anatembea kwa uchovu, maskini ya Mungu Innocent. Alikuwa anaonekana kudhoofika kweli kweli mwili wake. Hali hii ilikuwa imetokana na kwamba hakuwa ametia kitu chochote tumboni kwa siku nzima ya leo. Kwa haraka haraka sasa Sara akamfuata na kisha kumshika mkono akaanza kutembea kwa hatua za taratibu. Innocent, pole sana. Mimi nimefika sasa hivi tu, nilikuwa kikazi Morogoro huko. Vipi, unajisikiaje sasa? Sara alizungumza pale na huku alikuwa na uso uliokuwa na simanzi kweli kweli. Mimi naendelea vizuri tu Sara, nashukuru sana kwa kuja kuniona. Innocent alizungumza vile. Na vipi kuhusu msiba wa Marina? Umepanga vipi? Shughuli zote za msiba zitafanyika nyumbani kwa Latoya, lakini mahali tutakapomzika bado hatujajua ni wapi. Nitakufahamisha kila kitu kesho asubuhi, lakini kwa sasa naomba uniache kwanza nikapumzike. Innocent alizungumza vile kumwelekezea Sara. Na kabla hawajaondoka, watu watano wenye asili ya Kihindi wakiwa na madaktari wawili waliokuwa wamevaa mavazi yao ya kidaktari walifika katika eneo hilo kwa kasi kweli kweli.
Miongoni mwao walikuwepo mkurugenzi wa hospitali ile Dr. Rajivu, ambaye huyu alikuwa ameongozana na watu. Moja kwa moja sasa Dr. Rajivu alienda na kumpatia mkono Latoya. Latoya, pole sana kwa kilichotokea. Kutoka nilipoonana nawe mchana nilikuwa mkutanoni, na nilipotaarifiwa kwamba operation ile ya ndugu yako haikufanikiwa na yule mgonjwa aliyetakiwa kuwekewa figo amefariki dunia, kusema kweli nilishtuka sana na ikanilazimu sasa kutoka ndani ya kikao na kuja hapa haraka kukupatia pole. Pole sana kwa tukio hili lililotokea. Dr. Rajiv alizungumza vile na huku alikuwa bado tu ameushikilia mkono wa Latoya kwa heshima kubwa kweli kweli. Nashukuru sana Dr. Rajiv, huyu ndiye ndugu yangu ambaye alikuwa amejitolea figo yake. Hali yake inaendelea vizuri kabisa na madaktari wamesema kwamba tunaweza kuondoka naye sasa, na ndio tunaondoka sasa kusudi walau akapate muda wa kupumzika. Dr. Rajiv alimshika mkono Bwana Innocent. Pole sana ise. Pole sana kwa jambo lililotokea. Rajiv alizungumza vile na huku alikuwa anampiga piga begani Innocent. Halafu aliendelea tu kuwapatia mikono ya pole watu wengine. Wale wenzake pia ambao walikuwa wamekuja nao pia walifanya vile ambavyo Dr. Rajiv alikuwa anafanya. Yaani walikuwa wanatoa pole zao kwa kila mtu pale, na kisha safari kuelekea nje mahali ambako yalikuwa yameegeshwa magari ikaendelea. Dr. Rajiv ndiye ambaye alikuwa amefungua mlango wa gari la Latoya. Aliingia ndani alafu alifungua mlango mwingine. Innocent aliingia kwenye gari halafu alifungua mlango mwingine tena, wakaingia Grace pamoja na Sabrina. Latoya, sasa kesho asubuhi mapema nitafika nyumbani kwako ili kusudi kuangalia namna gani tutakavyosaidiana katika shughuli nzima ya msiba na mazishi. Msiba huu ni wetu sote kabisa Latoya. Dr. Rajiv alizungumza vile na huku alikuwa amesimama tu katika dirisha la gari la Latoya. Innocent alishangazwa kwelikweli na kitendo ambacho kilikuwa kimefanywa na Dr. Rajiv, mkurugenzi kabisa wa hospitali hii kubwa. Heshima ambayo alikuwa anaionyesha kwa Latoya ilikuwa ni kubwa kwelikweli na kufanya jiulize mara mbili kwamba ni kwa nini ilikuwa vile. Nashukuru sana Dr. Rajiv, tutaona na hiyo asubuhi kesho. Latoya alizungumza pale na kuliwasha gari lake tu na kuligeuza na kuondoka katika eneo hili la hospitali. Wote walibaki tu wamesimama wakiwa wanalitazama tu gari hili lilikuwa linaondoka hadi lilipofutika kabisa machoni pao. Dr. Rajiv sasa aliongozana na watu wake wakaelekea ndani ambako kwa haraka haraka kikao cha dharura ili kusudi kuangalia namna gani watakavyoshiriki katika msiba ule wa Marina kilifanyika. Wazazi wa Innocent na Usansi wakaingia kwenye magari yao na kuondoka zao pia. Dakika chache mara baada ya gari la Latoya kuondoka, walifika waandishi wa habari wakiwa tayari na vifaa vyao kusudi kuweza kumpiga picha Latoya. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba walikuwa wameshachelewa. Walijilaumu kweli kweli kwa kuikosa habari ile kubwa kweli kweli. Mara baada ya kutembea dakika kama 30 katika barabara ambayo hii ilikuwa kandoni mwa bahari, wakaiacha barabara hiyo na kuifuata barabara ambayo hii ilikuwa inaelekea kushoto na kutembea kwa dakika kama 10, na kisha taratibu gari la Latoya likapunguza mwendo na kusimama katika geti kubwa ambalo hili lilikuwa linalindwa na walinzi wanne, na wawili kati ya hawa walikuwa na silaha za moto kabisa. Haraka haraka sasa geti likafunguliwa na gari likaingia ndani ya nyumba hiyo. Walinzi wale wote waliinua mikono yao na kupiga saluti wakionyesha heshima. Latoya hakujali kabisa, alikanyaga mafuta kuelekea ndani tu. Barabara ile ya lami ilikuwa imezungukwa na taa kubwa kila upande na kuifanya mandhari ya mahala pale kuonekana kama mchana kabisa. Vile vile kulikuwa na miti na maua ya kupendeza pia. Kutoka pale getini kulikuwa na msitu wa miti mizuri ya kupendeza. Dakika kama 5 za kutembea ndani ya msitu ule wa kupendeza hata kwa usiku, walitokea kwenye mzunguko mkubwa ambao huu ulikuwa na sanamu kubwa ya mtu iliyozungukwa na maua ya kupendeza, na maji pia yalikuwa yanaonekana kwamba yanaruka juu na kuzidi kutia nakshi mzunguko ule. Haikuwa ni tabu kabisa kuweza kutambua sanamu ile hata kwa usiku, kwa sababu sura ya mtu ule ilikuwa inaonekana vizuri kabisa katika sanamu ile. Ilikuwa ni sanamu ya sura ya Latoya mwenyewe. Umbali wa kama mita 300 kutoka pale katika mzunguko ambao ulikuwa unaonekana, likaonekana jumba kubwa la ghorofa ambalo hili lilikuwa linawaka taa na kulifanya ling'ae hata kwa mbali. Toka kwa mbali jumba hili lilikuwa linaonekana kama kasri la kifalme. Innocent kusema kweli alikuwa anastaajabisha kweli. Innocent kusema kweli alikuwa anastaajabishwa na uzuri wa mahali pale. Alikuwa anajiona pengine alikuwa ndotoni na muda sio mrefu ataamka. Japokuwa ulikuwa ni usiku ndio, lakini taa zilikuwa zinamulika vizuri kabisa jumba hili na zilipafanya paonekane kama mchana kabisa.
Taratibu wakaanza kulikaribia lile jumba na mara wakalifikia kabisa. Katika uwanja mkubwa ambao ulikuwa mbele ya jumba hilo, magari zaidi ya 100 yalikuwa yameegeshwa. Latoya akaliingiza gari lake ndani ya nyumba yake ambako alikuwa na sehemu yake maalum ya kuegesha magari yake. Gari 8 za kifahari mno zilikuwa ndani ya gereji ile. Kwa Innocent, Grace pamoja na Sabrina ilikuwa ni mambo ya kustaajabisha kweli kweli. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Innocent kuwa na jumba kubwa la kifahari namna ile hapa nchini Tanzania. Majumba ya kifahari kama hili alizoea tu kuyatazama katika picha ambazo hizi zinatoka huko falme za Kiarabu katika makasri ya kifalme, lakini sio hata kufikiria kwamba Tanzania kutakuwa na jumba kama hili. Innocent, karibu sana nyumbani kwangu, Latoya alizungumza vile mara baada ya kushuka kwenye gari. Asante sana Latoya, Innocent alizungumza vile. Latoya aliwageukia Grace pamoja na Sabrina na kisha kuambia, Grace pamoja na Sabrina pia karibuni sana, hapa ni nyumbani kwangu. Asante sana, walijibu vile kwa pamoja na kisha wakaanza kutembea wakimfuata Latoya. Mlangoni alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa amevaa mavazi meusi ambaye huyu alikuwa amesimama kwa adabu kweli kweli. Pole sana madam, alizungumza vile kijana yule na kisha kufungua mlango. Walitembea kwenye varanda kubwa lenye picha za nakshi na za kupendeza, na mara wakajikuta walikuwa wametokezea katika sebule moja kubwa ambayo hii ilikuwa na samani za gharama kubwa mno. Zilikuwa zimenakishiwa kwa dhahabu. Innocent hakusita kuonyesha mshangao wake wazi kabisa. Kila ambacho alikuwa anakiona katika jumba hili kilikuwa kinamfanya shangae tu. Pale sebuleni walikuwepo wasichana wawili wazuri ambao walikuwa wamevaa mavazi meusi. Kwa heshima kubwa wakampatia pole Latoya. Mambo haya yote yalikuwa yanamshangaza kweli kweli Innocent. Alikuwa anahisi kama vile yuko katika ndoto nzuri, lakini aliyekuwa anayaona yalikuwa ni kweli kabisa na sio ndoto. Latoya aliwakabidhi Sabrina pamoja na Grace kwa wale wasichana wahudumu ili kusudi wawahudumie. Halafu yeye pamoja na Innocent wakaelekea kushoto ambako huko kulikuwa na chumba cha lifti. Wakapanda mpaka ghorofa ya 4 ambayo hiyo ndio ya mwisho kabisa. Walishuka na Innocent akaendelea tu kumfuata Latoya ambaye huyu hakuwa anazungumza jambo lolote wakati huo wote. Walisimama nje ya mlango wa chumba kimoja ambacho Latoya alikifungua na kuingia ndani. Alikikagua na kisha akamuita na Innocent pia. Innocent, hiki ni chumba ambacho kimeandaliwa special kwa ajili ya wewe kupumzika. Na kwa kuwa kuna wageni tayari wameshafika kuungana na sisi katika msiba huu, basi nakuomba ujiandae, ujiweke safi na kisha tutakwenda kuwasalimia wageni. Halafu baadaye utarudi tena kwa ajili ya kupumzika. Nafahamu vizuri kabisa kwamba umechoka, lakini wageni wengi wangependa kukupatia pole. Kwa hivyo ukishajimwagia maji tayari, kuna nguo zako ziko kabatini pale maalum kwa ajili ya msiba huu. Utavaa na kisha utapiga namba 277 katika simu ile pale mezani. Nitajua tayari umeshajiandaa na kisha tutapata chakula chepesi kwa pamoja kabla ya kwenda sasa kuonana na baadhi ya waombolezaji ambao wameshafika muda mrefu tu, wako bustanini kule wanatusubiria sisi. Latoya alimwambia vile Innocent. Innocent alibaki tu amepigwa na butwaa, asiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba ilikuwa ni kweli ama alikuwa ndotoni. Hapana, siko ndotoni. Na ni kweli kabisa Latoya ndio yule bilioni ambaye nilishawahi kumsikia wakati niko Marekani. Inawezekana akawa ni mwenyewe, kwa sababu kwa utajiri huu ambao walionao si wa kawaida kabisa. Nina wasiwasi kabisa kwamba huyu mwanamke anaweza akawa sio binadamu wa kawaida. Anaweza kuwa ni moja kati ya viumbe vya kiroho huyu. Maana sijawahi kabisa kuwa na jumba kubwa kama hili tena lenye samani za gharama kubwa namna hii. Maana majumba kama haya nimezoea kuyaona tu katika picha zinazotoka nje ya nchi na hususan frame za Kiarabu ambako kuna makasri na makubwa ya kifalme kama hili. Jumba hili ni moja kati ya majumba ya maajabu sana katika Tanzania hii. Sasa ndio napata picha ni kwa nini yule mkurugenzi wa hospitali ile Dr. Rajiv alikuwa anamnyenyekea sana Latoya kupita kiasi. Hasa kitendo kile ndio kilifanya nijiulize maswali mengi kulikoni. Lakini kumbe alifahamu alikuwa anazungumza na mtu wa aina gani. Alafu kitu kingine cha kushangaza ni gari za kifahari ambazo tumezikuta pale nje zimeegeshwa, na zote anasema kwamba ni za watu waliokuja kwenye msiba tu. Hasa watu Hao wote wamekuja kwenye msiba. Alafu wanaonekana ni watu matajiri kama hivyo, wana magari ya kifahari. Yote ni kwa sababu ya heshima ya Latoya tu. Sasa na kwa vipi binti mdogo kama huyu anaheshimiwa namna hii? Gari tulizozikuta pale nje zilikuwa ni gari za kifahari mno. Haya mambo yote sasa yananifanya nijiulize maswali mengi juu ya binti huyu. Latoya ni nani hasa? Na utajiri wake ameutoa wapi? Innocent alikuwa anazidi kuanza na kujiuliza maswali tu kama haya. Na sijawahi kabisa kumwona kabla ya leo. Nimefahamiana naye tu leo asubuhi mara baada ya kuelekezwa na Sabrina ambaye sifahamu alikutana naye vipi hadi akapatiwa kazi katika taasisi yake na wakawa marafiki. Nikiwa ofisini kwake pale nilikuwa nimezungumza naye kwa muda mfupi tu, nikapigiwa simu kwamba hali ya Marina imebadilika. Nikaachana naye na kisha kukimbilia hospitali. Na nilivyozungumza naye kidogo nikatambua kwamba alikuwa ni mtu mcheshi sana. Ana roho ya ukarimu na kusaidia watu. Hicho ndicho kitu pekee ambacho nakijua kuhusu Latoya. Na alikuwa ameshaahidi kwamba anatafuta figo kwa ajili ya kusaidia maisha ya Marina. Bado niko na mashaka makubwa sana na siamini kama jumba hili lote eti ni la kwake kama ambavyo anadai yeye. Vile ambavyo nafikiria mimi ni kwamba jumba hili litakuwa ni mali ya wazazi wake ambao aidha wanaishi Ulaya ama walishafariki na kumfanya yeye ndio arithi utajiri huu mkubwa. Na kama sio hivyo basi atakuwa na mume tajiri sana ambaye amemjengea kasri kama hili. Maana kumiliki jumba la kifahari kama hili pamoja na magari ya kifahari kama yale sio jambo dogo hili. Lazima uwe bilionea. Na kama ni kweli vyote ni mali yake yeye, inawezekana kweli kabisa Latoya akawa ndiye yule bilionea niliyewahi kumsikia akitajwa na vyombo vya habari vya Marekani. Sasa kinachonishangaza ni kwa nini bilionea kama huyu amue kuacha shughuli zake zote na kuja kukaa na ndugu zangu pale hospitali siku nzima. Alafu zaidi ya yote yeye mwenyewe ameamua kulibeba jukumu hili zote zima zima la msiba wa Marina. Ni kitu gani mimi nimemfanyia na kumfanya afanye yote haya ambayo anafanya? Kusema kweli nashindwa kabisa kupata majibu. Innocent alikuwa amesimama tu akiwa anawaza yote. Akakisogelea kitanda na kisha kubonyeza kidogo ili kusudi kujipatia uhakika kwamba ni kweli ile haikuwa ni ndoto. Alikuwa ameshaanza kuwa na wasiwasi mwingi kuhusiana na Latoya. Alikaa kitandani katika chumba kile. Nimeshawahi kusimuliwa simulizi za zamani ambazo viumbe wa kiroho walikuwa wakiishi na binadamu. Nina wasiwasi kabisa hata Latoya anaweza kuwa ni mmoja kati ya hao viumbe. Maana uzuri wake wenyewe wanaogopesha. Na ukiangalia uzuri wale wanaogopa hata kumsogelea kabisa. Macho yake ni mazuri meupe kama ya wale malaika ambao ninawaona katika picha mbalimbali. Ngozi yake pia ukimshika hata mkono tu ni laini na nyororo, ambayo ukitazama ni zaidi ya ngozi ya binadamu wa kawaida. Yaani kila kitu ambacho binti anacho kinanistaajabisha kusema kweli. Alikuwa anazidi kuanza pale baada ya Innocent, na kisha alikumbuka kwamba alikuwa anatakiwa aoge kusudi waelekee sehemu ya msiba. Akawasalimia waombolezaji waliokwisha kufika mara baada ya kupata taarifa. Alifungua mlango na kisha kuingia bafuni. Alifungua maji na kisha kuweka mikono yake kwa wasiwasi kweli kweli. Yaani kila kitu ambacho kipo ndani kinanifanya niwe na uoga mkubwa sana. Mara baada ya kufikiria kwa muda mrefu sasa, alipiga moyo konde na kisha kuoga tu bwana Innocent, na kisha akarudi chumbani na kufungua kabati ambalo alikuwa ameambiwa kwamba kulikuwa kumewekwa nguo za kuvaa. Pamoja na mambo mengine yote haya ya ajabu ajabu ambayo nayaona, sina budi kumshukuru Latoya kwa moyo wake wote wa ukarimu alionionyesha kwa kujitolea msiba huu mzito ufanyike hapa nyumbani kwake. Yaani kama sio yeye hata sijui msiba huu ningeupeleka wapi kusema kweli. Maana sikuwa na mahala popote ambako naweza kuupeleka msiba huu. Nitaendelea tu kumshukuru Latoya siku zote kwa jambo kama hili kubwa ambalo amenifanyia.
Alikuwa anazidi kuanza pale Bwana Innocent wakati alikuwa analifungua kabati hili la nguo ambalo hili alikuta kulikuwa na suti nyeusi 10 ambazo hizi zilikuwa ni suti mpya kabisa, ziko ndani ya mifuko yake ya nailoni. Akaichukua suti moja na kisha kuitoa ndani ya mfuko wake. Ilikuwa ni saizi ile ile ambayo huwa alikuwa anavaa. Alishangaa kweli kweli kana kwamba kulikuwa na suti za saizi yake kabisa. Asa kitu kingine cha ajabu ndio hiki. Amejuaje kama mimi navaa nguo saizi hii? He Mungu, nakuomba sana, kama kuna jambo lolote ambalo sio la kawaida linaloendelea hapa, basi uniepushe nalo. Alikuwa anaomba vile kimoyomoyo tu Bwana Innocent, na huku alikuwa anavaa ile suti iliyokuwa imemkaa vizuri kabisa. Akajiangalia katika kioo na kisha kujiona jinsi vile ambavyo alikuwa amependeza. Pembeni ya kabati hilo pia kulikuwa na jozi 5 za viatu vyeusi. Vilikuwa ni vipya kabisa pia. Alipovichunguza vizuri vyote vilikuwa ni saizi yake kabisa. Alichukua jozi moja na kisha kuvaa. Alisimama akiwa anaangalia tu na kuhakikisha kwamba alikuwa safi. Akaiendea simu mezani na kisha kubonyeza namba 277 kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Latoya. Akaweka mkonga wa simu sikioni na simu ile ilianza kuita. Hello Innocent. Ilisikika sauti laini kabisa ya mrembo Latoya. Hello Latoya, mimi niko tayari. Sawa Innocent, basi nakuja sasa hivi kukuchukua. Alizungumza pale Latoya na kisha simu yake ilikatwa pale pale. Yaani sauti yake tu kuisikia inakufanya mtu babaike kabisa hata kuzungumza. Ni mtu wa namna gani huyu? Innocent alikuwa anazidi kuumiza kichwa chake na mara akasikia kengele ya mlangoni. Alifungua mlango na kukutana na sura ya Latoya ambaye huyu alikuwa amevaa kofia nyeusi ya mduara na gauni refu jeusi pamoja na koti jepesi jeusi ambalo hili lilikuwa limemfika mpaka magotini. Usiku huu alikuwa anazidi kuonekana mrembo zaidi na kumfanya Innocent astuke mara alipomuona. Simulizi zile za viumbe wa kiroho wanaoishi maisha ya kibinadamu zilikuwa zinaendelea kumteka akili kabisa Bwana Innocent, hasa ukichukulia jumba hili la Latoya lilikuwa karibu kabisa na bahari pia. Alikuwa anazidi kujiuliza huyu Latoya alikuwa ni nani? Mbona sio kama binadamu wa kawaida kwa utajiri pamoja na vile ambavyo alikuwa anafanya? Hata sisi pia tunahitaji kujua Latoya ni nani. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Inawezekana majibu ya maswali haya yatapatikana katika sehemu hiyo ya 6. Kama hujalipia basi unaweza kuipata simulizi hii yote kwa WhatsApp ama kupitia application yetu ya SMX app ambayo hii iko Google Play Store. Season ya kwanza imeisha kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Latoya ni nani?